Hello my good friends, my good fans. How are you? Ni mko aje? Hope mko poa. Mimi pia niko poa. Karibuni kwenye channel yangu. Kama huja subscribe, tafuta Nelly TV Updates. Subscribe, na kama una watch this video na bado huja subscribe, subscribe to my channel, like the video, comment na kila kitu itakuwa sawa. So my people, nimekuja tu kujifunza kitu moja kuhusu hawa watu wanajiita waganga. Tunaona OCS. Kumbe OCS alitoa mganga Nzeve TZ akamleta Kenya akuje mfanyia hapo uganga wake. Akuwa na anamgangulia vitu, akuje amgangulie nini vitu. Na tumeona kweli saa zingine huyu mganga na vitu zenye anaongea ni ukweli tu, yaani ni vitu za ukweli tu. Hata vitu zenye Mazuri walikuwa wanapanga nini, kila kitu mganga Nzeve alikuwa anajua. But imefika time mganga Nzeve anasema ameishiwa nguvu. Aliitisha OCS manyoya ya popo, OCS ya kupeleka, ikapunguza nguvu zake. OCS alimwahidi pesa, bado ako na pesa yake almost 200 and something k, bado hajampa. Ndio huyo OCS pia anaongeza, anasema amfanyie chenye anataka apate, yani anataka huyo OCS anataka mganga Nzeve amsaidie vile atapata mama DCI Tom na pia vile atapata mama Mazuri. So mganga Nzeve anaambia OCS hiyo haitawezekana kwa sababu anaona OCS hivi karibuni anamwambia anaishi only 3 days kwa hii dunia, ako na siku 3 peke yake kwa hii dunia ya kuishi. Hatujui ni ukweli, hatujui. Let us wait for 3 days. Mungu atakuwa amejibu maombi yetu, kwa sababu huyu mtu ametusumbua sana. Anaua watu. Juzi mmeona amepiga Mazuri risasi kwa mguu. Anaua watu, anakidnap watoto. Na mganga Nzeve anasema yeye ndiye alimsaidia akatoka wapi penye alikuwa amefungiwa kwa ile room. Vile Tom walienda kusevu watoto Kilifi, mganga Nzeve ndiye alipeana akili ya huyo OCS kufanya nini? Kutoroka pale kwa room. So ndio tumeona tena mganga Nzeve, kumbe ile time OCS alikuwa anabishana naye pale, alienda akamfungia, akamweka kwa msitu huko kwake, akampeleka huko. Anasema amemfungia huko 3 days. Amemfungia kwa msitu wake huko. So mganga Nzeve amekataa, anasema hii kazi anarudishia babu mifuko zake. Hii kazi inachosha. Hii kazi wanadamu ni wasaliti, wanadamu ni wale watu wa kudanganya. Kwa sababu OCS ameshinda kumdanganya atamlipa pesa. So mganga anasema it's better aende aone Pastor Prince. So mganga anataka kuokoka. OCS anamtishia, OCS anataka kumuua. But ni Mungu tu, ni Mungu anataka kukomboa huyu mganga Nzeve. Kwa sababu kama huyu, yani ni Mungu tu ameshikilia mganga Nzeve. Juu OCS OCS si mtu wa kukushika tu hivi na kuacha. Ati anakushika shingo, anakutingiza kidogo, anakuacha. No. Anatoa pistol anakuonyesha kwa kichwa anakuacha. Ni Mungu tu anataka kukomboa huyu Mganga Nzeve. So Mganga Nzeve anasema yeye amechoka. Ndio nimegundua kumbe uganga ni kitu, yani uganga ni kazi yenye inachosha. Usiku na mchana unakimbia kimbia kidogo, usiku ndio huo umeanza kubebana mizigo, unaenda kufanya uchawi. Yaani Mganga Nzeve anasema amechoka. Eh? Sasa Mganga Nzeve ameanza kutambua Mungu ni nani. Na kitambo kama mtu angeelezea Mganga Nzeve kuhusu Mungu, hakuwa anataja hata, hakuwa anataka kusikia hilo jina. Saa hii anarudisha mizigo zake kwa mababu, awaambie mimi I surrender. I am sure Mganga Nzeve ataenda vile Pastor Prince alisema ataenda kumuona na akaambia Mazuri akipitia kwake asiende mwenyewe, aende tu kwa Pastor nani? Prince. Akipitia kwa Mazuri, Mazuri asifanye nini? Asimpeleke kwa Pastor Prince. Mganga Nzeve yeye atoke tu na aelekee wapi? Kwa Pastor Prince. I'm 100% sure hivi karibuni kama OCS hata kuwa ameua Mganga Nzeve, juu ni mtu wa mapepo, akiona kitu yeye ni kuua tu. Kama hata kuwa amemuua, tunatarajia hivi karibuni Mazuri atuletee nini? Atuambie Mganga Nzeve ameokoka. Mganga Nzeve anatamani kukua mtu wa kawaida. Hadi nikashangaa, kwani mganga hakuangi mtu wa kawaida? Anataka kuwa mtu wa kawaida. Anataka kuwa na familia. Amesema familia yake ni msitu, wanyama wa pori, mandege, au ndio hiyo ndio familia yake. Hao mandege wanaburuka buruka juu. Hiyo ndio familia ya Mganga Nzeve. So hata yeye anatamani akuwe kama mtu wa kawaida, akuwe hata na familia. And my people, very soon mganga tutamuona kwa Pastor Prince. Yenye Pastor Prince alimwambia, alituma Mazuri akamwambia Mganga Nzeve hivi karibuni anaenda kuokoka. Anaenda kuokoka Mganga Nzeve. Naomba tu OCS ani kitu isitume OCS kuua Mganga Nzeve. Mganga Nzeve is ready to be born again. Hao watu wanapitia maneno bana. Kitambo fanye mtu akuwe kipofu. Kitambo ugange mtu akuwe kiwete. Ugange mtu aende ashike mtu mwingine auwe. That one is a burden. Hiyo ni mzigo ingine. These people are carrying heavy luggages. Wanaumia. Ni kwa vile wanajiingizanga mahali penye wajui. Kama Mganga Nzeve anasema wazazi wake ndio walimweka nini kwa uganga, kama bado ni mdogo kabisa. But I know Mganga Nzeve is going to be born again. Tutasikia tu hivi karibuni, hivi tu karibuni mtasikia. Na niliwaambia nini? Mimi nawaambia kitu yenye iko ya ukweli leo. Kama haipo leo inakuja. So ngojeni muone. It is coming, oh my people, it's coming. Na hata tutaona Mganga Nzeve saa hii sura yake yenye anafichanga hiyo, tunaenda kuiona. So my people, we tutegemee tu Mungu peke yake. Mungu only Mungu. Baini kama huja subscribe, wangoja nini?